Tell your neighbor, today is the day that the Lord has made.
Nitafurahia nyumbani mwake.
We are going to be joyful in his house.
Haleluya.
Hallelujah.
Tunawashukuru waliojiunga nasi Facebook na YouTube.
We thank all of you who've joined us through Facebook and YouTube.
Mungu awabariki sana.
May the Lord bless you all.
Tunamshukuru Mungu sana kwa uaminifu wenu na kwa kupenda kuwa sehemu ya ibada yetu.
We thank you so much. We thank the Lord for your faithfulness and the love that you have and your participation in our service.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana.
Hallelujah. Amen.
Nimesema Bwana asifiwe sana.
Praise Him. Amen.
Nasema tunamshukuru Mungu sana kwa siku ya leo.
I repeat, we thank the Lord for this day.
Na wale waliojiunga nasi Facebook na YouTube tunamshukuru Mungu sana kwa ajili yao.
And for those of you who've joined us through Facebook and YouTube, we thank the Lord for you.
Ninaomba tukae.
We may be seated. Hallelujah. Praise Him.
Nasikia uwepo wa Mungu sana mahali hapa.
I feel the presence of God in this place.
Natamani muda ungekuwa mrefu zaidi,
I wish we had more time.
lakini ninataka nikuandae tu kwa ajili ya neno la Mungu.
But I want to prepare you for the word of the Lord today.
Kitabu cha Mathayo
The book of Matthew.
sura ya 5 mstari wa 3 mpaka wa 12. Ninakuandaa tu kwa ajili ya neno.
I'm just preparing you for the word. The book of Matthew.
Mathayo sura ya 5
The book of Matthew, chapter 5,
kuanzia mstari wa 3.
from verse 3 to 12.
Pale utakuta kuna kitu wanaita kwa Kiingereza Beatitudes of Jesus, misemo au maneno maalumu ya Yesu.
There you will find the Beatitudes of Jesus.
Beatitudes ni supreme blessedness
Beatitudes ni baraka za juu sana.
ambazo Mungu anasema tutazipata kama tutafuata haya maneno.
Beatitudes is a supreme blessedness. The blessings that God says we are going to receive should we follow these words.
Na uangalie vizuri sana kwamba kimoja katika vinavyotajwa hapa
And I want you to pay full attention because one of the things that is mentioned here
ni mstari wa 6. Nataka kuruka tu na mwandamu mhubiri wetu wa leo.
is on verse 6. I'm going to skip the other verses because I'm preparing for the word today.
Kama uko hapo, hebu nisome mara moja.
If you're on verse 6, we're going to read. The word of the Lord says, "Blessed are those who hunger and thirst for righteousness, for they shall be filled."
And blessed are those who hunger and thirsty for righteousness.
Jesus. Thirst.
My translator?
Hallelujah. The book of kitabu cha Mathayo sura ya 5 mstari wa 6.
Sura ya 5 kuanzia mstari wa 6 tu, ule mmoja tu usome kwanza.
Okay, tutasoma mstari wa 6.
Ndio.
Neno la Mungu linasema, heri wenye njaa na kiu ya haki, maana hao watashibishwa.
Aha. Listen to me. Nobody who has lost appetite to eat can be healthy.
Sasa naomba mnisikilize kwa makini sana. Hakuna mtu yoyote ambaye amepoteza tamaa ya chakula alafu akaweza kula.
Nobody.
Hakuna kabisa.
If you lose the appetite for food,
Kama ukipoteza kabisa ile njaa ya chakula,
it is guaranteed that Your health will begin to deteriorate.
Ni kuna uhakika kabisa kwamba afya yako itaanza kuharibika.
Blessed are those that hunger and thirsty for righteousness, for they shall be filled.
Heri wenye njaa na kiu ya haki, maana hao watashibishwa.
I want to believe that everybody in this room has come to the house of the Lord hungry.
Kwamba kila mmoja wetu amekuja kwenye nyumba ya Mungu leo ukiwa na njaa na kiu ili uweze kushibishwa.
Look at your neighbor and say, neighbor,
Mwangalie jirani yako, sema jirani,
are you hungry for the word today?
je, una njaa ya neno la Mungu leo?
Turn to another neighbor and ask again, are you hungry for the word of the Lord today?
Mgeukie jirani yako mwingine muulize, je, una njaa ya kweli ya neno la Mungu leo?
And then say, there is a word from the Lord.
Alafu mwambie jirani yako kuna neno kutoka kwa Bwana leo.
I said, there is a word from the Lord today.
Au nasema tena kuna neno kutoka kwa Bwana leo.
I'm saying there is a word from the Lord today.
Nasema tena kuna neno kutoka kwa Bwana leo.
And so, to reveal that you really are hungry, you got to put your phone away so the phone will not take your mind.
Kwa hiyo ili kuonyesha kwa uhakika kabisa kwamba wewe kweli una njaa ya neno leo, weka simu yako pembeni ili simu yako isichukue mawazo yako.
Here is what I feel as I speak now.
Hiki ndicho ninachokisikia ndani ya moyo wangu ninapoendelea kuongea sasa.
And may the Lord keep you from this.
Na Mungu Baba aliye hai atuhurumie kutoka kwa hili.
Sometimes God will give you instructions through the word
Mara nyingine Mungu anakupa mwelekezo kupitia neno
because he's preparing you for a valley.
kwa sababu anakuandaa kwa ajili ya bonde fulani.
Bonde.
My Lord.
Mnakumbuka bonde la uti, bonde la uvuli wa uti wa mauti, I'm sorry.
Remember the valley of the shadow of death.
Bonde la uvuli wa mauti.
The valley of the shadow of death.
Kuna mahali na kuna matatizo, kuna shida unaweza ukazipitia ukajisikia kama umekaa kwenye bonde la uvuli wa mauti.
There's a place and there's some problems that you will go through and you will feel like you're sitting in the valley of the shadow of death.
Lakini kwa watoto wake Mungu huwa anawaandaa kwanza.
But for the children of God, the Lord himself usually prepares his children.
Tulikuwa tunamsikiliza mtoto mdogo jana anaongea, anasema nyumba yao imechomwa moto.
We were listening to a small child yesterday. The child was saying their house is burnt down.
Actually alikuwa anaambiwa, maana alikimbia nyumbani, halafu akaambiwa ile nyumba yenu imechomwa moto.
He was actually being, he was told because he ran away from home, and they informed the child that your home is burnt down.
Halafu akasema nyumba yetu imechomwa.
And the child said, oh my Lord, our house is gone.
Akahuzunika sana, akasema vitu vyangu viko wapi vitu vyangu?
And the child said, well, the child was very sad, and they say, what about my stuff? Where is my stuff?
Halafu kilichoniuma zaidi akasema na dawa zangu.
And here's the most painful part. The child say, what about my medication?
Inatesa mtoto mdogo anapopita kwenye bonde la uvuli wa mauti.
It is so saddening and so heartbreaking when a very small child goes through the shadow of this valley, the valley of the shadow of death.
Kama inaweza kumtokea mtoto kama huyu,
Now, if it can happen to this particular child,
inamaanisha kwamba hakuna ambaye anaweza akaepuka hilo.
that means there are no exceptions.
Pastor Nono ameandaa neno kwa ajili yetu.
Pastor Nunu has prepared a word for us.
Mungu anakwenda kusema nasi leo.
God is going to speak to us today.
Ninaomba kwa heshima tusimame,
I'm going to ask all of you to stand. Hallelujah. Yes.
tuinue mikono yetu juu,
Let's raise our hands. Lift our hands up
tufunike macho.
and close our eyes.
Haleluya.
Hallelujah. Thank you, Jesus.
Mungu wetu mwema, tupo tayari sasa. Useme nasi leo Baba. Sema nami, sema na moyo wangu. Sema nami, sema na moyo wangu. Sema na huyu mama, sema na huyu baba, sema na huyu mtoto. Sema nasi leo kwa jina la Yesu Kristo. Sema nasi leo. Tunaandaa mioyo yetu, tunafungua mioyo yetu, sema nasi katika jina la Yesu. Neno hili litakapokuwa linapandwa mioyoni mwetu lisianguke pembeni, liwe mbegu inayopandwa katika udongo mzuri. Sema nasi katika jina la Yesu Kristo. Gusa mioyo yetu katika jina la Yesu Kristo. Neno hili likawe mbegu inayopandwa katika moyo usiokuwa mgumu. Kama uko moyo mgumu, e Baba, maandiko yanasema utatuondolea moyo wa jiwe na kutupa moyo wa nyama. Ninaomba moyo wa nyama sasa kwa jina la Yesu Kristo. Moyo wa nyama kwa jina la Yesu Kristo. Useme nasi leo, ukapande mbegu ya neno lako katika moyo ulio wa nyama. Maana mioyo migumu neno halikai. Mioyo yenye uchungu wakati mwingine vigumu kuwa na neno pale. Lakini Mungu, wewe ni mwema sana. Hata mwenye uchungu leo unaweza ukamponya, ukampa moyo mwingine kwa jina la Yesu Kristo. Mwenye moyo uliokata tamaa unaweza kumgusa tena na kumpa nguvu mpya kwa jina la Yesu Kristo. Sema nasi, sema na mtumishi wako, mtumie mtumishi wako Pastor Nnunu kusema nasi leo. Roho Mtakatifu, ninaomba ukakae juu yake, kamata ulimi wake, kamata ulimi wake Bwana, kamata ulimi wake akanene lile neno ambalo Roho ayaambia makanisa katika jina la Yesu Kristo. Ukamtumie sasa kwa utukufu wako, ni katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Tutakwenda kumkaribisha mtumishi wa Mungu Pastor Nnunu. Naomba tumpigie Mungu makofi.
We are going to welcome the servant of God, Pastor Nnunu. Let's all clap.
Makofi kwa Yesu, makofi kwa Yesu.
Hallelujah. Clap your hands for Jesus. Praise him. Hallelujah. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Hallelujah.